Utakachonunua udai risiti, na hii risiti iwe genuine. Je, mtatusaidiaje kwa hili?
Tukianza na swali la kwanza, ameongelea kuhusu kuomba rushwa. Alifanya kosa la barabarani, akasema, akaambiwa kwamba kama sitakukatia notification ya polisi utanipa rushwa shilingi 20,000, lakini ukitaka twende kwa utaratibu mzuri ule wa unaotakiwa na sheria, basi ulipe shilingi 30,000. Huyu mwananchi akakataa hilo. Alipokataa, huyu askari akaanza kutafuta makosa mengineyo ambao kwa kweli tunakiri ndio mchezo wao. Lakini wewe kama mwananchi ukikumbana na hali kama hii, cha kwanza, askari wote wanavaa namba hapa. Askari wote wanavaa namba hapa. Kama sio namba basi inakuwa ni jina. Wewe tusaidie sisi kwa kupata namba yake au jina yake. Sasa wewe ukishatuletea sisi na malalamiko yako, sisi tutajua tumchukulie hatua gani, aidha sisi wenyewe au kwa kushirikiana na viongozi wao. Tunashukuru kwamba kwa mfano polisi tunaofanya nao kazi sisi kwa kweli wana ushirikiano. Unapopeleka taarifa ya rushwa kwa watumishi walio chini yao, wanachukua hatua. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama huyu askari anataka apewe rushwa shilingi 20,000 na anapokataa, wewe unapokataa kumpa hiyo rushwa anaanza kukuzushia makosa mengine, wewe mrekodi namba yake tu, wanakuaga na namba hapa. Kama sio namba, jina, sisi tuletee na sisi tutalishughulikia. Kama ni sisi wenyewe, kama ushahidi unajitosheleza, lakini kama ushahidi haujitoshelezi, tutawapeleka kwa viongozi wao. Tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa. Ndio maana hata askari hapo ulimsikia anasema kwamba baadhi ya wasio waadilifu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa wanachukuliwa hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kazi. Kwa hiyo siku nyingine ukikutana na changamoto kama hiyo, msome tu namba yake hapo, tuwasiliane. 113 namba yetu ya mawasiliano. Lakini pia kuna namba ambayo ni ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Hii ni ya mkononi na inapatikana muda wa kazi, ambayo yenyewe ni 0652 40 91 65, 0652 40 91 65. Na namba nyingine ni 0764 38 39 59, 0764 38 39 59. Babangu pale ameuliza swali kuhusu rushwa wakati wa tenda. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa bahati mbaya leo sijaja na mwanasheria na udhuru, angeweza kuwafafanulia haya makosa, lakini kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 katika kifungu cha 17 kinatoa katazo kwamba kutoa au kupokea rushwa ili kumpendelea mtoa rushwa kufanikisha kupata tenda katika ununuzi wa mali au huduma katika idara ya serikali, shirika la umma au hata la taasisi binafsi ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa haya uliyoyaeleza yanadondokea kwenye kifungu hichi. Unapoleta taarifa kama hiyo, TAKUKURU inaifanyia kazi chini ya kifungu hichi cha 17. Kwa wakati mwingine unapokumbana na changamoto kama hiyo, wasiliana na TAKUKURU ofisi katika wilaya au mkoa uliopo, kwa sababu TAKUKURU ina ofisi mikoa yote Tanzania bara na wilaya zote Tanzania bara. Wasiliana na ofisi ya TAKUKURU utakapokuwepo, na wao naamini watakusaidia. Kuna hili swala la risiti tunaponunua bidhaa mbalimbali madukani, aidha wanakuwa upewi risiti Au unapopewa risiti haiendani na uhalisia wa fedha uliotoa pale dukani. Mfano kama alivyoeleza hapo, unanunua bidhaa za 50,000 wanakupa risiti 30,000 au 40,000. Kwa kifupi ni kwamba ingawa hili swala linahusu TRA zaidi, ndio wenye mamlaka haya ya ukusanyaji wa kodi, lakini hawa wafanyabiashara wanachofanya ni kukwepa kodi, ambayo ni kosa kwa mujibu wa sheria, kukwepa kodi. Na wao ndio wanachokifanya. Wanajua kwamba umenunua bidhaa za 50,000, akikupa risiti ya shilingi 50,000 ina maana na yeye atatakiwa alipe kodi kubwa. Ndio maana anataka umenunua bidhaa za 50,000 akupe risiti ya 20,000 ili na yeye kiwango chake cha kodi kipungue. Lakini nadhani wote ni watazamaji wa vyombo vya habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitusisitiza wananchi kwamba tunapoenda kupata huduma mbalimbali tudai risiti, na hata yule mtoa huduma anawajibika kutoa risiti, tena risiti ambayo ni genuine kama anavyoita mama hapo, risiti ambayo ni genuine inaonyesha bidhaa halisi ulioinunua kwa thamani halisi. Vinginevyo ukiwashtaki kwenye mamlaka ya mapato TRA, wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Nilimsikia kaka pale anasema kuna notes amewapa kutoka TRA, naamini pia atakuwa na mawasiliano ya TRA, labda awapatie kwa wakati mwingine mtakapokumbana na changamoto kama hiyo muweze kuwasiliana nao. Kuna semina kadhaa ambazo tumekutana na watu wa TRA na wao wakielimisha, wamekuwa wakilisisitiza hili kwamba mwananchi unapokumbana na changamoto kama hiyo uwasiliane nao, na wao ndio kazi yao, watalifanyia kazi. Lakini mama hapa akaongelea swala la madalali. Madalali wao kazi yao ni kukusaidia wewe upate ile huduma unayohitaji. Kwa mfano labda unatafuta frame, kwa mfano unatafuta nyumba, unahitaji labda kununua usafiri kwa maana ya gari, pikipiki, wao wanakusaidia upate ile huduma unayohitaji. Na kawaida wanachokifanya, wanapokusaidia wewe kupata ile huduma, lazima umpe malipo, hawezi kufanya ile kazi bure, si ndio jamani? Kwa sababu naye ndio shughuli yake inayomweka hapa mjini. Ndio maana sasa kakutafutia chumba cha biashara au frame ya biashara, kodi yake ni laki kwa mwezi. Wewe utamlipa mwenye nyumba kama inavyotakiwa, na yeye utampa kodi ya mwezi mmoja, ndio posho yao. Sasa sifahamu kiutaratibu kama na wao wanachangia kwenye kodi. Siku mkipata nafasi na watu wa TRA labda muwaulize hilo, hapo sifahamu. Lakini ninachofahamu wao ndo kama malipo yao, ndio shughuli zao pia, kwamba anakusaidia wewe kupata ile huduma na wewe unatakiwa umpe chochote, yani umpe malipo kwa yeye kufanya ile kazi, kwa sababu watazunguka ili kukusaidia wewe kupata nyumba ya kiwango unachokitaka. Mama pale ameongelea swala kwamba aliomba tenda akapata hiyo tenda, lakini mwanzo alitoa rushwa, amekiri. Baada ya hapo malipo yanayofuata hakutoa rushwa, malipo mengine yanayofuata hakutoa rushwa. Baada ya hapo huyu mtoa huduma, kama nilimuelewa vizuri, akawa amemnyima malipo. Kwanza ni vizuri mfahamu kwamba kwa mujibu wa sheria anayetoa rushwa na anayepokea rushwa ni mkosaji. Aliyetoa rushwa amevunja sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na aliyepokea rushwa amevunja sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Wote wawili ni wakosaji kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mama, kama ulipewa tenda na ukaamua kutoa hiyo asante au hiyo rushwa, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sema kuna mazingira ambayo mmojawapo anaweza akawa si mkosaji, kama Tuseme hakuwa na ile nia ovu, kwa sababu tunaamini kwamba ili kitendo cha rushwa kikamilike lazima kunakuwa na ile nia ovu. Nia ovu kwamba mnapindisha sheria, kanuni na taratibu, na mnakuwa mmetoka mbali. Lazima kuna mmoja alimwomba mwenzie, kuna kushawishiana, kuna kutoa, mwingine akajaribu kupokea, kuna kupokea. Yote hayo ni makosa kwa mujibu wa kifungu hicho. Kwa hiyo hata wewe ukishawishi mtumishi wa umma apokee rushwa ni kosa. Yule mtumishi wa umma akiamua kuja kukushtaki TAKUKURU utachukuliwa hatua, ni kosa. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mama, kwanza kitendo cha kushiriki kwenye kosa la rushwa kwa maana ya kutoa rushwa ni kosa. Lakini pili, wakati mwingine inapokuwa ni kwenye swala lolote la tenda, kama nilivyomjibu mzee pale, kwa mujibu wa kifungu cha 17 ni kosa kwamba mtu anaandaa mazingira ya yeye kupewa chochote kitu ili wewe uweze kupata ile tenda, ni kosa. Na hiyo haihusishi kwenye tenda peke yake, lakini inahusisha pia kwenye masuala ya mikataba. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 16. Ni kosa kutoa au kupokea rushwa kwa ajili ya kupata mkataba wa kutoa huduma katika idara ya umma au hata shirika binafsi. Lakini pia hata kifungu cha 18 kinaeleza pia ni kosa kutoa au kupokea rushwa ili kutoa upendeleo au kupendelewa katika swala la mnada. Kwa hiyo rushwa imejigawa katika vifungu tofauti tofauti, iwe ni kwenye tenda au zabuni, iwe ni kwenye kupata mkataba, iwe ni kwenye mambo ya minada, yote hiyo ni kosa. Na kwa mujibu wa sheria, aliyetoa rushwa na aliyepokea rushwa wote ni wakosaji. Kwa hiyo mama, hapo tungeamua kugeuka kwa upande wa pili, ina maana wewe pia ni mkosaji. Nadhani nimejibu maswali yenu yote. La mama kuhusu risiti nimeunganisha pamoja na la dada pale kwamba watu sahihi kulizungumzia hili ni TRA, lakini hawa wanaotoa risiti zisizo sahihi wanafanya hivyo kwa lengo la kukwepa kodi. Kwa hiyo tuwashtaki kwenye mamlaka husika ambao ni TRA. Asanteni.